Yes bwana, uhali gani mtazamaji? Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Kama ilivyo kawaida tuko na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Maxi Simba yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejiri jana mara baada ya mtani wake Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Hayawi hayawi sasa yamekuwa yalizungumzwa mengi bwana Max kwamba unbeaten safari hii wanataka kuvunja rekodi ambayo wamesha kuiweka ya kufikisha michezo 50 bila kufungwa, lakini isivyo bahati wameishia mchezo wa 41, huu 42 jana wamedunguliwa. Mtani wako amefungwa bwana Max.
Amefungwa na ilikuwa swala la muda tu, na atafungwa sana. Yaani atafungwa sana kwa sababu kilichomzidi ni mdomo. Yaani ana mdomo huyu jamaa, ana mdomo. Yaani akipata kidogo tu ana mdomo, anaongea anaongea anaongea. Kwa sababu unajua Yanga Africa, kwa nini wanaongea sana? Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni timu ya vichambo. Yanga ni timu ya vichambo. Yanga ni timu ya shughuli, sio timu ya mpira.
Max, mara nyingi Young Africans akishinda, nyinyi mashabiki wa Yanga au wa Simba huwa mnakuja na astaghfirullah, kwa sababu nimesema shabiki wa Yanga. Wao si wanasema kila Mtanzania kwanza anazaliwa ndani ya Yanga kisha anachagua timu.
Rudia tena kusema astaghfirullah kama unasema hivyo.
Astaghfirullah.
Tuendelee.
Sawa, mara nyingi huwa mnadai kwamba akishinda amenunua mechi, sije wale ni ndugu na vitu kama hivyo. Jana amefungwa na mtu ambaye huwa mnasema ni nduguye, amefungwa, mmeanza sasa kelele.
Ule ni ndugu yake. Swala la kufungwa alitoa kwamba ule ni ndugu. Ule ana vinasaba vya Yanga. Ule ni ndugu yake. Sema jana hawajatoa hela. Hela unatoa. Leo jana hawajatoa hela.
Hela gani?
Walikataa kuwapa ndugu zao hela. Wakaona kwa sababu ni ndugu, tutawafunga tu kwa sababu ni ndugu. Sasa jana tawi limekataa kukatika. Tawi limekatika na mtu. Amelikamata limedondoka nao.
Lakini tawi limeteleza.
Jana tawi limeteleza limedondoka nao. Lakini wale ni ndugu na wale ni familia, hawajawapa hela na hawajafanya ulozi waliozoea, ndio maana amefungwa. Yaani vitu vitatu tumewafungisha.
Cha kwanza?
Cha kwanza hajawapa hela. La pili hawajafanya ulozi. La tatu tawi limeteleza. Basi.
Tawi limeondoka na
Tawi limeondoka na mtu.
Sawa sawa. Bwana Maxi, leo asubuhi mjadala mkubwa wa wengi wadau wa soka wanazungumza sababu kuu huenda ya kufungwa Young Africans, lawama nyingi amezitupa kwa Djigui Diarra.
Hawakosei, lakini ni kinyago alichokichonga wenyewe. Ule wamemtengeneza wao, wanamtukuza wao, wanamfanya yawe mkubwa kuliko klabu. Ndio kilichotokea, kwa sababu juzi Mdasili amepigwa faini. Uliona alichangia, uliona bakuli ilipita. Diarra alipopigwa faini alichangia. Kwa nini? Wewe si wachezaji wa Yanga, kwa nini unaenda kwa baguzi? Huo baguzi ndio na kosti. Kwa nini? Kwa sababu ule ashajiona ni brand kubwa, ashajiona ni Yanga na yeye ndio mkubwa, yeye ndio kujua Yanga. Kwa hiyo ndio maana jana kasusa. Kwani jana aliumia? Alisusa.
Diarra alisusa.
Alisusa.
Kwa nini alisusa?
Si alikuwa clean sheet ishatoka. Akaona clean sheet ishatoka akasusa. Kasusa.
Au alichungulia?
Alisusa. Ule amesusa si mkubwa kuliko klabu. Ule ni mkubwa kuliko Yanga. Lakini wao ndio wamemtengeneza wao. Niliona mwaka jana, si mwaka juzi, wakati wanamtambulisha wakamuita kispecial. Special. Kama majina kibao, mara mdaka mishale, mara si mdaka sijui nini, sijui nini ya vitu vya ajabu ajabu. Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi?
Leo kiko wapi?
Kiko wapi leo? Kiko wapi? Unbeaten iko wapi? Wanatukazia sisi, wanaenda kwa fungu kutoa kwa wajinga wajinga tu huko. Wanatukazia sisi, sisi ni wakubwa wenzao, tungewastiri. Lakini
Max amefungwa na Dodoma, mnatamba. Mngemfunga nyinyi si ndio wasingekaa Dar es Salaam.
Sisi tungewafunga kitu cha kawaida tu, kwani tungewafunga siku mara ya pili Zanzibar tumewafunga. Unajua sisi Yanga tungemfunga juzi, ingekuwa mara ya tatu tunamfunga. Nikwambie msimu Yanga tumemfunga mara mbili, tumetoa sare moja. Tumemfunga Zanzibar kule, bodi ya ligi ikathibitisha tumemfunga. Hatujapewa 2 point. Tumemfunga tena Zanzibar, imekuwa tumechukua kombe. Tumemfunga pale nani pale, basi tu mambo yakawa sio, akasawazisha. Lakini sisi ni kwamba tunaweza kumfunga muda wote Yanga, tukiamshwa hata saa 8 tunamfunga Yanga, kwa sababu katika nikwambie, katika Yanga mbovu iliwahi kutokea ni Yanga msimu huu. Na tanga msimu jana Yanga ni mbovu. Na sasa hivi tusipouliwa na marefa na Yanga wasipobebwa na marefa hii, Simba tunatangaza ubingwa bado mechi mbili.
Tunatangaza ubingwa?
Bado mechi mbili.
Simba Sports.
Yes, Simba Sport Club. Tunatangaza ubingwa bado mechi hizi.
Maxi, kama mmefufuka hivi.
Sisi tumefufuka. Hivi Simba tangu mwaka huu umeanza, unaona Simba alifungwa? Tangu mwaka huu umeanza, sio msimu. Tangu mwaka huu Simba ameanza, achana msimu. Tangu mwaka huu Simba ameanza, umeona amefungwa? Wamefungwa na timu yoyote, kwenye mashindano yoyote.
Hapana.
Ni kwamba sio tumefufuka. Ni kwamba sisi Simba tuko vizuri muda wote, zilikuwa hujuma tu. Hujuma, hujuma, hujuma.
Sasa hivi mmeamua.
Tume ngadu kwa ngadu, ukitubeba tunakushambulia, ukifanya chochote tuko na wewe. Yaani ukitoa ukiweka jino tunaweka jino, ukiweka panga tunaweka panga, ukiweka shoka tunaweka shoka.
Kuda dade. Simba sasa hivi.
Hakuna kumwacha mtu, hakuna kumwacha mtu.
Mnyama huyo.
Mnyama huyo.
Amekasirika sasa hivi hapa nya.
Tumekasirika. Unajua Simba unajua mtu wote duniani anatamani kuitwa hata Simba. Kuna watu wanajiita Simba, penda kuitwa hivyo sababu Simba kitu cha kishujaa.
Sawa.
Na sisi tutamfunga yoyote.
Atakayekaa mbele.
Yoyote atakayekaa mbele.
Sawa sawa.
Yaani aje yoyote, aje nani, aje nani, sisi tunapiga, tunapiga yoyote anayekuja tunapiga.
Mnabonda tu.
Tunabonda na leo tunabonda. Na leo tunabonda na atakayekuja tunabonda na atakayebonda. Tunachukua makombe haya, tumeshachukua, tunachukua makombe matatu. Kombe moja tushachukua. Bado mawili.
Bado mawili. CRDB na ligi kuu.
NBC. Na mwakani tutaweza kuchukua tena kombe la Champion League.
Mwakani.
Sisi hao, sisi hao, sisi hao.
Ngoja basi Max, mwakani msimu huu wa klabu bingwa.
Yes, sisi hao. Sisi tunaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania kama ilivyokuwa. Simba ndio mkombozi wa taifa hili na ndio itaendelea kuwa hivyo hivyo. Hamna, no doubt. Hakuna watake wasitake.
Watake wasitake. Mnyama wewe.
Mwaka huu miaka minne walipoenda wajinga wajinga huko kwenda kuwa mabingwa, si wajinga wajinga, mabingwa wa kuchonga, mabingwa wa kutengeneza, mabingwa wa mipango. Tanzania imeshuka kwenye renki pale, kwenye renki za CAF. Tulikuwa sisi ukitaja timu 5 lazima uone bendera ya Tanzania iko pale. Timu 6, 7, 8 lazima uone bendera ya Tanzania iko pale. Taja sasa hivi kama unaiona, unaiona. Kwa hiyo ukihujumu Simba unalihujumu taifa. Ukihujumu Simba unalihujumu taifa. Kwa mtu anayehujumu Simba anatakiwa kama ni refa shusha daraja au mfunge hata miaka 5 jela.
Tupa huko kabisa.
Kwa sababu unaihujumu taifa. Unaihujumu brand ya taifa.
Nchi inakuwa inatetereka.
Inatetereka. Unateteresha soka la Tanzania, unaiteteresha nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukihujumu Simba. Simba akibeba ubingwa, Simba akaitetea taifa. Simba akibeba ubingwa ni nchi imebeba. Na malaika, viumbe hai na kila kiumbe kitashangilia Simba akibeba ubingwa. Viumbe vyote vitashangilia Simba akibeba ubingwa.
Kwa maana vimechoka kushangilia shangwe la Yanga.
Viumbe vyote. Ni kwamba vinahuzunika huko taifa wanavyoona watu wanavyofanya vitu vya ajabu, vitu vya kununua, watu hawapambani. Kwa hiyo sisi tukichukua, kwa sababu anajua mpambanaji asili amepata haki yake. Sisi ndio mapambanaji halisi. Kwa hiyo mpambanaji halisi anapata haki yake. Sisi.
Sawa. Maxi, umeibuka mjadala wa tunaweza sema wachezaji wawili wa Young Africans wanatajwa sana. Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Prince Mpumelelo Dube walikuwa na siku mbaya kazini. Mwamnyeto analaumiwa kwa kujifunga, lakini kwa kukosa mawasiliano baina yake yeye na golikipa Hussein Masalanga. Lakini Prince Mpumelelo Dube naye pia anasemwa sana kwa kukosa nafasi takriban 5 ndani ya mchezo mmoja. Ni halali kwa mashabiki wa Young Africans kuanza kuwanyoshea vidole, kuwataja moja kwa moja wachezaji wanapofanya vibaya?
Cha kwanza mimi nataka yaani cha kwanza kabisa kabla sijazungumzia. Mimi nataka mashabiki wa Yanga wakachukue mawe au petroli wawachome kabisa wachezaji wao wote. Yani wachukue moto au mapanga wakakatekate vichwa wote, wakatekate vichwa, wapiganishe vichwa.
Wote.
Hizi ndio furaha yetu hiyo kaka. Ni sahihi.
Kwa hiyo mnafurahia wanavyogombana.
Yaani sio kugombana, wauane, washikane mapanga wakatane katane. Si ndio raha yetu. Raha burudani, wauane. Cha pili, swala la Mwamnyeto, ni mzungumzia Mwamnyeto. Mwamnyeto ni siku mbaya kazini, lakini Prince Dube hamna, hajawahi kuwa striker.
Sasa yule ni nani, beki eh?
Hajawahi kuwa striker, amewahi kuwa mchezaji wa kawaida, sio striker wa kusema wa kutumainiwa. Ni striker, ni mchezaji wa kawaida mno. Mno. Hakuna nchi Simba na Yanga hajawahi kupata striker mbovu kama Dube. Bora hata zile tuko na kina Papa Omar Jobe kuliko ule Dube.
Jobe ni bora kuliko Dube.
Kuliko Dube. Jobe ni bora kuliko Dube, ule Michael ni bora kuliko Dube. Japokuwa tuliona wabo.
Michael Sarpong.
Wale wote ni Dube ni bora kuliko Dube. Dube hamna kitu. Ni bahati tu ya mbwa kupendwa na mzungu.
Unajua bahati ya mbo kupendwa na mzungu ndio hiyo. Yaani yule Dube, bahati ya mbo kupendwa na mzungu, hamna mseka pale. Hakuna.
Mbona amewafunga?
Ametufunga mpira ya kichawi chawi ile kaka ya kudondoka dondoka. Sisi tumefunga hizo siku ile ya Simba, sisi tumefunga magoli yanayohitajika na kafu na FIFA na dunia na kila kitu. Tumefunga magoli, mtu anapiga, watu wanapiga pasi cha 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 cha, pasi zinapigwa. Mpira unaonyesha njia kama draft, inapigwa kule, inapigwa huku, inapigwa huku, mtu kaweka, mtu kaweka. Mipira yao inadondoka dondoka pale ya kudondoka dondoka ya kichawi, wachezaji wetu wasione, watu wanafunga, unasema amefunga. Wanasema amefunga, amefunga nini? Hakuna alichofunga. Sisi tu wamefanya mimba yao kichawi chawi, wamepata ushindi wao wa mchongo, basi, lakini hamna timu.
Sawa, bwana Max, tumezungumza mengi, tuweke nukta hapo, tutakutafuta baadaye baada ya mchezo kati ya Simba.
Baada ya mchezo, mbona hujaniuliza mechi yangu inakuwaje?
Sisi tunakwambia tutakutafuta baada ya mechi.
Kwani mimi nimesema nimezungumzia mechi yangu mpaka mtafuta baada ya mechi? Sababu ilibidi labda uniseme mechi yenu inakuwaje. So, mimi mechi yangu sijaizungumzia.
Wewe umesema kwamba mechi zinazokuja zote mnatwanga ikiwemo hii ya Mashujaa. Ndio maana nikasema baada ya mechi Max, sasa baada ya matokeo mimi nitakutafuta. Kama yatatokea kama yaliyotokea jana, tutajua. Kama mtashinda tutapiga maneno Max. Mbona nitafutie ubaya na mashabiki na watazamaji Max?
Hao na wewe Yanga nini kaka?
Eh?
Wewe Yanga nini na wewe?
Kwani kwa Yanga zambi?
Ni dhambi, laana.
Eh?
Ni laana na ni dhambi. Kwa sababu ukiwa Yanga si unakuwa ni taira. Kwa hiyo ukiwa Yanga wewe ni laana.
Usinilishe maneno.
Nakwambia wewe kama ni Yanga basi ni dhambi na ni laana kwa sababu ukiwa Yanga unakuwa ni taira.
Asante.
Wewe ni Yanga, wewe ni Yanga, wewe ni Yanga.
Mungu Eh?
Wewe ni Yanga.
Ah, mimi sio Yanga.
Ah, basi kama sio Yanga wewe sio taira. Ila kama ni Yanga.
Mimi nina jina, kwani wewe ni nani?
Mimi ni Max, lakini Max ni mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba.